Mtazamaji wa Manara TV, mbele yako ni mlinda mlango DICKSON JOB pamoja na mlinda mlango kama unavyoona hapo Twalibu Msheli.
Yes.
Mmejiandaa?
Tumejiandaa vizuri.
Kidogo neno uweze kwa wananchi.
Tumejiandaa vizuri.
Unawaambiaje wananchi?
Lakini sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kupambana na kupata pointi tatu.
Hebu ni mchezo mgumu kwa namna gani?
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu nao wamejiandaa na wanahitaji pointi wakiwa nyumbani, lakini sisi pia ni ugenini, lakini tunataka matokeo.
Ihefu walishawahi kuwafunga katika uwanja wa nyumbani kwao wakatengua unbeaten. Tuambie namna ambavyo mmejiandaa nyinyi kama wachezaji, lakini mashabiki mnawaahidi nini kwa sababu wana kumbukumbu hizi?
Kikubwa tunachoamini sisi kama wachezaji ni mchezo ambao utakuwa mgumu, na tunawaahidi tu mashabiki zetu kwamba tutaenda kupambana kwa asilimia 100 kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Hali yenu kama wachezaji baada ya mechi ile ya Merrikh?
Hali iko poa, kila mchezaji yuko fresh.
Pengine morali imepanda mara baada ya kufuzu hatua ya makundi.
Ya, morali imepanda kwa sababu pia ukiangalia hata hivyo tunahitaji pointi tatu hizo.
Neno kwa mashabiki kule Mbeya bana.
Shukrani.
Kikubwa tunahitaji support yao, jitokeze kwa wingi kutupa support.